Wengi wanasema kwamba jambo la kubadilisha uraia ni rahisi tu, wanafanya referral ya Spain, wachezaji wa kina Rodrigo. Rodrigo anacheza kwa sababu Spain inaruhusu uraia wa nchi hizi mbili, ndio maana yeye anacheza timu ya taifa ya Brazil, lakini kwa sababu Spain inaruhusu dual nationality, basi anaweza akachukua uraia wa Spain na akaweza kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tunajukua jambo hili si jambo dogo, kwa sababu tunaona kuna unfair. Timu moja ina wachezaji 13 kupitia mlango wa nyuma, mlango ambao sio halisi, timu zingine zina wachezaji 12. Mizani haibalance. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, hili tuko imara, tutaenda nalo mpaka la mwisho. Lakini kikubwa zaidi, aliyeidanganya mamlaka kwamba huyu tunampa uraia kwa sababu atasaidia timu ya taifa, amefanya udanganyifu mkubwa sana. Na amefanya udanganyifu ambao haupo kokote. Na amefanya udanganyifu ambao pengine mamlaka zinashangaa, huyu mchezaji hawezi kucheza timu ya taifa, umempa uraia ili iwe nini? Tena mchezaji mwenyewe ambaye hakuwa amefikisha hata mwaka Tanzania akapewa uraia. Sasa hilo jambo sisi tunaona ni jambo kubwa, na hili tutaona mpaka mwisho wake tuone linakuwaje. Kwa hiyo nimeliongea kwa kirefu kwa sababu watu wanafikiria utani utani tu na ushabiki, lakini ni jambo serious na sisi we are serious about this. Jambo lingine ambalo nitaka nizungumze leo hii ni kumetokea baada ya mechi ya Azam ilianza Pamba kule Mwanza, washabiki wetu wametaharuki, wamekuwa na hasira. Hata pale uwanjani juzi pia haikuwa nzuri sana. Nafahamu mashabiki wetu wanakerwa na hili jambo, nafahamu kuna vitu vinajitokeza, nafahamu wameona yanayotokea, lakini naomba tena niwasihi sana mashabiki na wapenzi wa Simba, naomba watulie, wawe na amani, wasilete tafrani, kwa sababu mwisho wa siku ikiwa tafrani inakuwa sio afya kwa klabu. Sisi Simba ni klabu ambayo tunaweka mpira wa miguu mbele sana. Ni klabu ya watu wema, watu wastaarabu. Najua mpira una hisia kali, lakini naomba niseme kwamba tuache tafrani, tupunguze jazba. Sisi bodi nzima, viongozi, hili jambo tunalishughulikia na tumeandikia mamlaka, tutakutana nao mamlaka zinazosimamia mpira kuweza kujua hizi changamoto ni kwa nini zinajitokeza mara kwa mara. Niwapongeze mashabiki. Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunaenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qurani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qurani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena kwa wakati wa Ramadhani mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu, tukaenda kucheza. Mechi hii pia nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qurani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7. Kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qurani yanaisha saa 7. Kwa nini tusicheze mechi hii ni saa 1 usiku? Lakini wakang'ang'ania lazima ichezwe kule. Unaona? Wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate hii kitu. Lakini kuna baadhi hata mashabiki wetu wakiwa na tiketi wameshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baadhi ya mashabiki wamezuiwa kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kwa kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kakawa 15,000. Lakini pamoja na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao. Lakini ndio hivyo, wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baadaye mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye uwerevu, wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Kwa kifupi hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa. Hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa. Na sasa nakaribisha maswali.
Karibuni jamani. Ehe.
Mimi naitwa Morris, natokea Kishambo Media.
Maurice.
Swali langu ni linajikita kwenye malalamiko ya viingilio. Mmelalamika kwamba viingilio ni vikubwa. Nataka tujue kuna miongozo ipi ambayo wanaoendesha ligi wanaitoa kwa vilabu kupanga viingilio husika kuanzia vya chini kabisa, vya kati mpaka vya juu. Je, klabu zinapewa hiyo miongozo? Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na uhalali wa Damaro. Walisikika Young Africans wakisema kwamba wamemsajili Damaro kama Mtanzania kutoka Singida Black Stars. Kwa statement uliyoitoa mwenyekiti ni kwamba ni kama kuna ukinzano baina ya Simba na idara ya uhamiaji. Pengine kwenye hilo mlishalifanyia uchunguzi mkawasiliana na idara ya uhamiaji kuhusiana na uhalali wa utaifa wa mchezaji huyu?
Viingilio ni experience yangu mimi nikiwa TFF, wengine wadogo hamjui. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa kwanza wa TFF wakati wa rais akiwa Tenga. Unajua ligi ni ya TFF, ligi ni bodi ya ligi, yani ni product ya TFF. Kwa hiyo klabu mwenyeji anahusika na mapendekezo ya viingilio na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa ifanyike ni msimamizi wa ligi, mwenye ligi yake. Sasa mtu hawezi kuibuka leo kiingilio cha chini akaweka 100,000. Anasema mimi ndio nimeweka. Na tunavyoelekea hivi, kama ikiruhusiwa, kuna siku pale mtu ataona mimi kwanza, huko mkoani kwanza mimi sina wapenzi, watakuja kujaa hawa jamaa. Leo kiingilio cha chini 50,000. Na mpira ni watu. Sasa kama hakitakuwa controlled, hii ndio inaanzaga hivi. Wamesema wenye sisi tuna mechi, sisi ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke vingilio, wekeni viingilio 100,000. Kwani mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni. Wewe weka kiingilio leo shilingi ngapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatesa mkoani, kwani leo mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 80. Hiyo milioni 80 nawapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate. Mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakoelekea, kwa sababu kusha set precedent kwamba mwenyeji anapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake. Na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID. Lakini bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa wa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi. Mzawa maana yake nini? Ni indigenous original, aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo. Na kamati Haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google, nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kishaingia kwenye mfumo inatolewa moja, unatakiwa move nayo kokote unakwenda. Hivi tunavyoongea, ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje, hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can it bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze. Why FIFA ID mbili, why? Unataka kukiuka nini? Unataka kuruka nini? Kwa hiyo sisi okay, serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sio kama na biashara nyingine. Alafu hawezi kucheza national team. Okay, this discretion yao, pengine na sababu nyingine ambayo si hatuijui kwa nini wampa uraia, lakini hawezi kucheza national team. Lakini amempa uraia acheze club, which sounds well, haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu wao, sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza. Yeah.
Isike.
Yes, chairman, mimi na maswali mawili na matatu yanatokana na hicho kizungumza hapa. Kwa majina naitwa Isike Fred.
Isike.
Swali la kwanza linahusiana, tumeona majina ya siku kadhaa hapa Elie Mpanzu amepitia pamoja na ongeza mkataba kupitia kurasa za klabu ya Simba, lakini baada ya hapo imetokea maneno ambayo yanasema kwamba kuna mgogoro, ndio maana amejiweka pembeni kwa siku hizi kwenye mechi hizi mbili tatu hapa, kwa sababu kuna madai yake hajakamilishiwa. Sasa yakizungumzwa, ilipata nafasi, nyinyi viongozi mna nafasi ya kusemea kwa mawanda mapana, ukweli ni upi kwenye hilo? La pili linalomhusu Enoch, mchezaji mwingine wa klabu ya Simba, na yeye pia hajaonekana kwenye siku za karibuni. Taarifa za nje zilikuwa nasema na majeraha, lakini ilikuwa nasema pia anazuiwa kucheza kwa maana akiperform kwenye ubora sifa anapata Jayrutty aliyemleta. Wewe ni chairman uko hapa pia, hilo nitoe ufafanuzi. La tatu, kutokana na ulichokizungumza hapa, kama Simba atashinda shauri la dhidi ya Damaro, wewe ni mbobezi kwenye ya mambo FIFA na TFF na utakuwa ni makamu wa rais, unaona ni nini kitakwenda kutokea kwenye mpira wa Tanzania na kwenye klabu ya Yanga kwa picha ya jumla? Yangu ni hayo matatu, asante.
Okay. Bwana Isike Fred, maswali mazuri. Tena bora umeuliza. Elie Mpanzu mkataba wake wa sasa unaenda unaisha Septemba. Hauishi hata Juni, unaisha Septemba.
18.
Septemba 18 anaambiwa. Sasa kusema kwamba anagoma kucheza kwa sababu ya malipo ya mkataba mpya ni maajabu kabisa ya mpira. Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela? Kwa mtu anaitwa Mnolela, sio Mnolela. Ndio nimemsikia Mnolela. Ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika. Mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined. Na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile.
Nguvu zake anapiga. Yaani alikuwa anaitamani sana hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sio kama ameshaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anavyowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Potoshaji wa hali ya juu kabisa.